Watu watano wa familia moja wameangamia katika mkasa wa moto baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Gaikuyu, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri. Moto huo unashukiwa kusababishwa na hitilafu ya stima, japo polisi wameanzisha uchunguzi zaidi kubaini chanzo halisi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Shamra shamra za Krismasi sasa zimegeuka tanzia katika kijiji cha Gaikuyu kufuatia mkasa wa moto uliosababisha maafa na uharibifu wa mali. Charles Maina mwenye umri wa miaka 34, mkewe, wanawe wavulana wenye umri wa miaka 7 na 4 na msichana wa miaka 14 aliyewatembelea waliangamia walipokuwa wamelala baada ya moto huo kuzuka saa 6 usiku. Yaliyosalia hapa ni mabaki ya vyakula na sare zao.
Baadaye ndio raia wakaja kwa wingi baada ya kupigwa duru na baada ya kupoesha hiyo moto na kuyatoa haya mabati ambayo mnayoona yakiwa yametapakaa kila pahali, miili tano iligunduliwa.
Wenyeji waliotamaushwa na kisa hicho, hata hivyo, wamedai kuwa hawana uhakika kuhusu kiini cha moto, ila wanashuku ni hitilafu ya stima. Hata hivyo, maafisa wa upelelezi huko Mathira tayari wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo halisi.
Wenyewe wanasema ni stima, wengine wanasema pengine ni mtu alikuja anachoma, lakini yenyewe inaonekana kama ni stima.
Tulikuta miili ilikuwa tu imelala mahali kitanda ilikuwa. Kwa hivyo kama wangekuwa washagundua nyumba inaugua, inaonekana huenda wangekuwa wameanza kutafuta mbinu za kutoroka moto.
Kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Pauline Wanjira, mkasa huo ulitokea ghafla na hivyo kulemaza juhudi za kuwaokoa waathiriwa.
It happened so fast. So when I told them, the people who had called me from this area told me there is no point of bringing the fire machine.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti huko Karatina. Melita Oletenges, NTV.